Ni kweli kama wote tunavyofahamu, kulikuwa kuna kampeni kubwa sana ambayo ilihusisha kuhamasisha watu kunawa mikono ili kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. Watu walikuwa wananawa mikono kwa maana kujikinga na ugonjwa wa COVID-19, lakini matokeo yake sasa yameenda mpaka kwenye magonjwa mengine. Hatujasikia mlipuko wa magonjwa ya kuhara, hatujasikia kipindupindu, kwa sababu watu sasa wananawa mikono muda wote, na mmeona kwa Arusha nchi yetu inaingia uchumi wa kati, alafu bado watu wanakuwa wanapata magonjwa hayo ya aibu, kisa tu hawanawi mikono. Inakuwa haipendezi sana, kwa sababu watu kabla ya hapo si wote waliokuwa wananawa mikono, na usiponawa mikono huwezi ukakaa muda bila kujishika kwenye macho. Kunawa mikono, kuwa na nyumba yenye choo kumepunguza magonjwa ya milipuko ya kuhara, kumepunguza kipindupindu, kumepunguza ugonjwa wa macho. Usichukulie poa, tunategemewa.